Ali alinisaidia sana. Maana baada ya kutoka pale nikasa nalala Tandika stendi pale, nakuja kutembea Mombasa wapi sipajui, lakini napiga tu misele. Siku moja nilikuwa natembea tu Masika pale, ase Mungu ana mambo yake, akapita sasa brother Ali alikuwa ameweka remote yake ya gari hapa, ile remote ikaanguka lami pu, yaani remote imetoa sauti bana prrr. Yule brother hajasikia, katoka kaenda kavuka kabisa. Mimi nikaja nikaokota ile remote pale, kwa sababu kwanza nilivyoiangalia nikaona kama ni kitoi tu, yani kitu cha ajabu ajabu tu ambacho nikaona vipi sije, nikaokota nikaonekana mshamba. Lakini mimi nikawa tu nimeokota, nikamkimbilia, oya brother, brother. Nikamwambia brother umedondosha hii. Akajicheki vipi? Nikampa ile remote sasa.
Ya gari yake.
Lakini nampa remote, nasikia roho inaniambia huyu huyu.
Mwambie shida zako.
Usimwache.
Hapo na muda gani unalala stendi?
Kama wiki mbili.
Unalala stendi.
Last time.
Kula shida.
Ase. Acha brother, pigia tu debe kwenye vibajaji pale, mwingine amekuingia 200, 500 hivyo. Alafu unajua hapa mjini bana, yani huwe tuna pa kulala. Chakula utapata. Lakini sasa ukipata chakula ukakosa pa kulala, yani kila giza likiingia unawaza kwa nini?
Kwani giza lini?
Kwa nini? Kwa nini? Unajua mpaka nafikia mahali unatamani hata kunywa sumu kabisa. Peleke. Akaniambia twende hivi, akanishika mkono. Alifanya tu kunirusha lami. Sasa akanipeleka kwenye ofisi ya Azam pale. Kaingia pale ndani kuna jamaa mwingine pia anaitwa Ali sasa ambao ndo yuko ndani. Akamfuata pale akamwambia tu, "Oye Ali, vipi shwari? Kuna kibegi?" Akamwambia kibegi kipo. Brother, kufanya kazi pale Azam watu wanachukulia ni simple. Pale lazima uje na barua za wadhamini, lazima uje na wadhamini wawili, lazima ujulikane unapotokea, sijui mama mwenye nyumba yako. Lakini mimi nilifika pale, Ali akajizatiti akamwambia kabisa Ali, oa, si vibegi vipo, mpe udogo, msikilize udogo kaa naye, msikilize kila kitu anachokwambia. Alafu ukimaliza udogo kuanzia kesho apewe begi.